Habari zenu kaka zangu za uzima. Nimefurahi sana kwa sababu nimewaita pia mmekubali. Mimi naitwa Sara kwa ambao hamnifahamu. Mimi naabudu Mlima wa Moto. Sasa leo hapa nataka tushare kitu kimoja sisi kama vijana. Sisi kama vijana tuna mambo mengi, tuna malengo mengi. Lakini nitamani tujifunze kitu kimoja kutoka kwa Yesu. Yesu alipokuwa na wanafunzi wake katika safari ya kuelekea Yerusalemu, alipoukaribia mji alilia. Lakini katika ule Yerusalemu watu walikuwa wakifanya biashara mpaka ndani ya kanisa, kwa maana kwamba walikuwa na uhuru na walikuwa na uwezo wa kufanya chochote. Aliulilia mji kwanza, ile hekalu walilizoea sana, kwa hiyo mpaka vitu wakawa wanauza mle ndani. Lakini pili, aliulilia kwa sababu aliuona katika wakati unaokuja na wakati uliopo. Wakati uliopo ulikuwa ni wakati ambao ulikuwa na amani, lakini pia wakati uliopo macho yao yalikuwa yamefichwa yasione ni nini kinachokuja mbele. Kwa hiyo wao wakawa wapo na hawachukui tahadhari ya nini kitakachokuja kutokea na nini ambacho kitakuja kufanya nini kutokea. Kwa hiyo Yesu alilia kwa sababu aliona ule mji kuna majira yanakuja, ule mji utavamiwa, ule mji adui anakuja kujenga boma. Akauona akalia. Sasa huo mji wa Yerusalemu nimesema tujifunze kwa sababu unafananishwa na maisha yetu. Sisi kama vijana tuna vitu leo tunafanya, lakini baadaye tutakuwa tuwezi kufanya kwa sababu ya umri, aidha nguvu kupungua au tutakuwa hatuwezi tena kufanya kama ambavyo leo tunaweza kufanya. Je, tunafikiria nini na tunatazama nini? Kuna uzee unakuja. Leo kijana tuna uwezo wa kufanya vitu vingi ambavyo havifai, lakini tumesahau kuna uzee unakuja mbele yetu. Kwa hiyo mimi nimetamani sana kushare na nyie hiki. Yamkini labda na nyie mna mawazo au labda mna maswali katika hiki nilichowashirikisha, mnaweza pia kuniuliza. Kama kuna mtu yote labda ana swali katika hiyo Yerusalemu na maisha yetu ambayo leo tunaishi leo. Karibu sana. Kwa hiyo leo tunapokuwa makazini, tunapokuwa kanisani, wachungaji huitisha maombi mengi sana kwa ajili ya kuombea huduma zetu, kwa ajili ya kuombea kazi zetu. Lakini hii ni kwa sababu wameona maisha yetu ya huko mbele. Kwa hiyo mchungaji akisema tufunge, tujitahidi kufunga kwa uaminifu kwa sababu kuna maisha ya huko mbele. Na si hivyo tu, maombi ni akiba. Kwa hiyo ukiwa una kazi nzuri, ukiwa una maisha mazuri ya kubidi ujenge boma ili adui asiingie, kwa sababu tayari una kazi, una vitu vizuri, adui pia anaweza akaingia katika nyanja tofauti. Kwa hiyo unapaswa kuomba si tu kwa sababu huna kazi, si tu kwa sababu sina mume, si tu kwa sababu sina mke. No, unapaswa kuomba wakati wote, majira yote. Lakini kingine, sisi kama vijana ni lazima tumtumikie Mungu kwa nguvu yetu yote. Unaona? Kuna wakati utakuwa na mzee hautaweza kukesha. Leo kuna mkesha vijana Jumatatu, tuna mkesha wa injilisti Jumanne, lakini pia tuna mkesha Ijumaa kanisani. Kwa hiyo ikiwa unapata muda, ni vyema ukamtumikia Mungu kwa uaminifu wote. Yamkini miongoni mwenu mtu ataweza kuniuliza, sasa mimi natumikaje Sara? Kwa sababu mimi hapa sio mwinjilisti, sio mchungaji. Kazini kwako hapo hapo ulipo unaweza kumtumikia Mungu kwa kutenda haki. Unaweza kumtumikia Mungu kwa kuambia wengine waokoke. Unaweza kumtumikia Mungu kwa kutoa pesa yako ulionayo. Mungu amekuwezesha, toa fedha kwa mwingine, utakuwa pia umemtumikia nani? Umemtumikia Mungu. Na cha mwisho kabisa, lazima tumkumbuke Mungu.
Ni kweli kabisa.
Sio tu unakuwa na shida ndio unamkumbuka Mungu, sio tu kwa sababu una kazi ndio unamkumbuka Mungu, hapana. Ukiamka asubuhi mwambie Mungu asante, usiku sio rahisi, msiku wote mzima Mungu amefanya nini? Amekulinda. Siku nzima umezunguka kwa kazi, Mungu amekulinda. Kwa hiyo unapaswa kumkumbuka nani? Mungu. Umefanikiwa katika mafanikio yako yote, ni lazima umkumbuke nani? Mungu. Kwa sababu yeye Mungu ndo anayetupa akili ya kupata fedha na nini? Na kupata fedha na akili. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo tunafanya ni Mungu anatuwezesha. Kwa hiyo kama vijana wenzangu, nimetamani na nimefurahi kushare na nyie. Karibu sana kama kuna maoni.
Asante, ni vizuri sana kama vijana.
Ndio.
Vijana wakati wa ujana ni vizuri sana kumtanguliza Mungu, na kitu chochote ambacho unakifanya, iwe katika biashara, iwe katika kutafuta kitu chochote, ni lazima umweke Mungu ndio kipaumbele. Unajua, imekuwa vijana wengi sana wamekutana na changamoto nyingi sana, wengine wamekata tamaa na wamerudi mtaani, lakini kama ulivyokuwa unasema kwamba sisi ambao ni vijana, kwa sababu kuna Bado hawajamjua Mungu, inabidi tuwape habari njema za kuweza kumjua Mungu, tukiwepo masokoni, tukiwepo sehemu mbalimbali, ili tuwafundishe wengine waweze kufanyaje kuokoka. Maanake tunapomtanguliza Mungu kuwa wa kwanza, basi kila kitu kinakuwa kinaenda vizuri sana.
Amen. Tupigie makofi jamani, ameendelea vizuri sana. Na mimi pia nikwambia hata hili, binti au kijana anapokuwa hajaoa anakuwa ni mwepesi sana kumtafuta Mungu katika nyanja zote. Lakini kikubwa ni hata ukiwa kwenye ndoa, maombi hayastop, yanaendelea pale. Ndio maana ndoa zinakuwa zina nini? Zina amani. Kwa hiyo sio kwamba ambazo ndoa zina amani kwamba ni watu ambao labda hawaombi, no, wanamtanguliza Mungu katika nyanja zote. Wanafanya nini? Wanamtanguliza Mungu wao. Kama kuna mwingine labda na maoni, karibu.
Mimi nashukuru namna ambavyo dada Sara Bonge ulivyoweza kutuhamasisha, kwa sababu tunajua sisi katika imani hii wanasema kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa.
Maarifa.
Na kumjua Mungu ni vizuri zaidi.
Ndiyo.
Kwa hiyo tunashukuru tukiwa kama vijana, leo umetukumbusha, ni sehemu ya kutukumbusha kwamba leo tuna nguvu, kesho tutakuwa vijana.
Amen.
Kuna vijana wengine ambao nikiwemo mimi mwenyewe pia nilijisahau kwa kweli. Kwa hiyo lakini leo umenifanya sasa nakuwa tayari kulijua hilo kwamba sasa natakiwa niwe makini zaidi kwa upande wangu mimi. Na asante sana, nashukuru kwa huo.
Hongera sana. Tupigie makofi jamani. Ya, ni jambo zuri. Unajua hata sisi kama vijana wengine tumezaliwa kwa wazee wa kanisa, wengine kwa wachungaji, na wengine tuna ndugu zetu ambao tunaishi nao. Kwa hiyo tusifanye kwa ajili yao, tufanye kwa ajili yetu ya leo na kesho. Kwa hiyo lazima tujue majira na wakati ambao unafanya nini unakuja. Kwa hiyo usifanye kitu kwa ajili ya mchungaji, kwa ajili ya baba, kwa ajili ya shangazi au mtu ambaye unakaa naye anampenda Mungu, basi unafanya tu ili kumfurahisha. No, tufanye kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya maisha yetu sisi wenyewe, itapendeza sana.
Amen.
Yes.
Asante.
Swali la shukrani. Karibu.
Asante, labda nashukuru sana kwa kuleta vijana na hoja ni nzuri kwa ajili ya kumtumikia Mungu tukiwa kama kijana.
Ndiyo.
Kwa kweli kijana, wakati mtu ukiwa kijana ni sehemu nzuri ya kumtumikia Mungu. Sawa sawa na neno la Mungu linasema fahari ya vijana ni nguvu zao. Kwa hiyo haiwezekani uje ufike uzeeni, umeshazeeka, nguvu zimeisha, huwezi kumtumikia tena Mungu. Wakati ukiwa ujanani ndipo unapotamani mambo mengi, mengi, mengi yanakuja ukiwa ujanani. Na hata hivyo jambo la kwanza wakati ukiwa ujanani, tungetakiwa kijana kama kijana upendekeze kwanza jambo la kwanza kumtumikia Mungu. Maana itafika wakati nguvu zitakapopungua, umechoka, unatamani kumtumikia Mungu, huna tena nguvu, umeshachoka.
Ndiyo. Ndiyo.
Unatamani kufanya jambo fulani kwa upande wa Mungu, huna nguvu, nguvu ulishazimalizia upande wa duniani kwenye mambo mengine. Ni vizuri sana kijana kama vijana kumtumikia Mungu, tukashauri na vijana wengine kuwaleta kwa Mungu ili wapate kumtumikia Mungu wakati wakiwa na nguvu za ujanani.
Amen.
Asante.
Wow, tumpongeze sana. Na sisi kama vijana, shetani anatutumia kwa mambo mengi sana, kama alivyosema kijana anazo nguvu. Kwa hiyo wengi hutumia, shetani pia hutumia sisi vijana kwa ajili ya kufanya mambo ambayo sio mazuri zaidi. Kwa hiyo ukiwa na nguvu ya Mungu ndani mwako, miongoni mwa vijana ambao wanafanya aidha uzinzi, hautakuwa miongoni mwao. Miongoni mwa vijana ambao wanafanya kuiba, hautakuwa miongoni mwao, kwa sababu tayari kuna nguvu iko ndani yako ambayo inakuongoza kuenenda katika haki au kuenenda katika mazuri. Na kama sisi vijana ndio taifa la kesho, kwa maana ya wachungaji, kwa maana ya taifa, viongozi serikalini katika ngazi tofauti tofauti. Ikiwa tutamshika Mungu na kumtegemea Mungu, tutakuwa na wachungaji ambao wamesimama katika kweli ya Mungu. Lakini pasipo kusimama kwenye neno la Mungu, ni rahisi kufanya vitu vya ujanja ujanja ili uweze kujipatia kitu chochote cha kuweza aidha kula au kukuwezesha. Lakini pili, tukisimama kwenye neno la Mungu vizuri, viongozi serikalini watakuwa ni wenye kutenda haki vizuri, kwa sababu tayari kuna msingi ambao ni mzuri ambao umemkuza mtu, hivyo anakuwa na imani na kusema kwamba no, nisimfanyie mtu kibaya, nimfanyie mtu kizuri. Kwa nini huyu nisimpe haki yake? Kila mmoja utampa haki kwa wakati wake Mzuri. Kwa hiyo unaweza kuona vijana ambavyo tunaweza kuwa tunategemewa na vitu vingi sana. Hata wazazi wetu, naamini hakuna mzazi ambaye hamtegemei kijana wake, si ndio? Hata wazazi pia wanafanya nini? Wanatutegemea vijana. Anajivunia kuona binti yake, kuona kijana wake yuko katika hali ambayo ni nzuri, anasifiwa na watu wengine huko njiani, tofauti na kuwa na tabia mbaya, si ndio? Naamini kabisa kuna mzazi anapenda mtoto wake awe teja, awe ni binti ambaye anafanya vitu vya ajabu, anapenda sifa nzuri. Kijana ule ni mtiifu, si ndio? Lakini kwa sababu ana neno la Mungu, utiifu ni wa Mungu, hakunaga utiifu wa shetani. Kwa hiyo tumshike sana elimu, tusimwache afanye nini, aende zake, kama nilivyoambia. Hii pia ni moja ya elimu. Mimi niwashukuru sana.
Amina, asante sana.
Amen. Mungu awabariki sana.
Amen.
Asanteni sana kwa uwepo wenu. Wow, na nitatamani tena siku nyingine jamani, nikiwaita nimefurahi sana ule utayari wenu.
Amen. Amen.
Kwa hiyo siku nyingine nikiwaita muwe tayari wapendwa wangu.
Amen.
Amen.
Asanteni sana.
Amina.
Okay, bye.
Amina, barikiwe.